Mambo vipi mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu, karibu. Bila shaka nakualika tutazame mengi ya kimichezo, lakini kubwa katika wiki hii tunazungumza kuelekea mchezo wa watani wa jadi kati ya Simba Sports Club dhidi ya Young Africans, Kariakoo Derby ama unaweza kuita Dar es Salaam Derby, ambao unatarajia kufanyika katika siku ya Jumamosi katika dimba la Estadio Benjamin Mkapa. Simba Sports wenyewe wanapaita Lupaso, ndio mwenye hati miliki ya kutumia jina hilo. Anakocheza Simba katika michezo ya kimataifa wenyewe hupenda kupaita Lupaso. Mimi ni Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, Isaya Dede. Nipo na Shabani Mpira Pesa, nipo na Pendo hapa, dada kutoka wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, kama unavyomuona na afya zake. Nimewaalika leo studio tuweze kuzungumza bwana kuhusu dabi hiyo. Mambo vipi ndugu zangu?
Safi kabisa, safi safi, poa kabisa.
Nipende bwana hata mkono, nimefurahi sana kuwaona brother, nimefurahi sana kuwaona na shukrani sana kwa kufika.
Sawa sawa, tupo.
Kubwa labda tuanzie, tunaelekea katika mchezo wa Kariakoo Derby. Tumeiona timu ya Simba Sports Club katika michezo kadhaa chini ya kocha Pablo tangu afike. Kwamba tumeona katika mchezo wa kwanza ambao alicheza na Ruvu Shooting, akacheza tena mchezo wa pili wa ligi, lakini amecheza michezo yake ya kimataifa. Namna ambavyo umeitizama timu hii chini ya mwalimu huyo kuelekea katika mchezo wa watani wenu wa jadi. Maana wanasema mchezo huu bwana, hata kama utakuwa vizuri vipi, sometime unaweza usitoke na matokeo. Kwa namna ambavyo natizama timu inavyocheza, imeonekana kuimprove, inacheza mpira wa kasi zaidi, na tangu mwalimu huyo afike katika michezo yake anafunga juu ya goli mbili, kwa maana goli tatu, goli tatu. Umeitazamaje timu yako Shabani?
Cha kwanza nashukuru sana mwalimu wetu, toka amefika timu yetu ina baadhi ya mabadiliko. Hata kama mwalimu aliotoka naye ana heshima yake, kwa sababu kuna watu pale kawaacha Gomez, lakini hata huyu mwalimu alipofika nadhani na yeye kuna vitu kaviona kwa muda mfupi, kwa sababu professional yake ni kubwa. Kuna sehemu karekebisha ambayo timu yetu tunaona kasi inaongezeka. Kweli kuna muda timu yetu ilikuwa ina mapungufu ya magoli, lakini toka amefika yeye nadhani kacheza mechi kama nne nilizoshuhudia mimi.
Ndio.
Nadhani mechi ya kwanza tumecheza Mwanza, tumeshinda goli 3. Tukarudi Dar es Salaam tukacheza friend mechi moja na Green Warriors nadhani ilikuwepo. Bunju tukashinda goli 4. Tukacheza na Geita tukashinda goli 2. Tukacheza mechi ya kimataifa tumeshinda goli 3. Then nyingine tumepoteza kwa goli 2-1. Lakini kuna mabadiliko nimeona ambayo mwalimu kayafanya.
Ni yapi hayo kiufundi ambayo umeyaona pale mabadiliko hayo kwamba
Vitu nilivyoviona mifumo, kwa sababu kwenye mpira mifumo nayo inamfanya mchezaji awe na pressure na kasi ya kucheza. Kipindi cha nyuma Medi nadhani alikuwa anaonekana anapoteza mwelekeo kwenye Simba. Lakini toka amekuja mwalimu wa sasa hivi naona kama Medi mfumo ameingia nao vizuri. Kila mechi nadhani anafunga, hamna mtu ambaye asiyeona aliona hilo. Na mwalimu wetu nadhani kagundua kwamba Kagere ni mtu wa design gani na hamwekee nani na nani ili aweze kufanya vizuri. Kwa hilo la kwanza nampongeza. Na vile vile nyuma nadhani kuna mabadiliko anafanya. Kuna watu sasa hivi wanaenda kuanzia bench kama vile Pascal Sergio wao, hata kama kuna mechi nyingine anaingia, lakini kuna mtu kama vile Nonga Baka naona ana form vizuri. Nimemwona Onyango naye karudi vizuri kwenye form, kuna siku Kennedy anacheza. Na nimefurahi zaidi mwalimu anampa nafasi
Rotation, kwa maana kama Gadiel Michael aliweza kuanza, Isla.
Gadiel sasa hivi anampa nafasi Israel Mwenda kwenye game za kimataifa nani mbili, sio kazi ndogo. Beki kama Israel Mwenda unamweka Shomari Kapombe nje, unamweka Israel Mwenda, lakini mwalimu labda kuna kitu kakiona, sio kama Shomari mbovu, mzuri zaidi ya Israel, lakini mwalimu kuna kitu kakiona kwa Israel, anampa nafasi sawa. Litazidi kurekebisha timu yetu ili izidi kuwa bora zaidi ya hapo, kwa sababu kama sasa hivi mwalimu kakaa, nadhani kama sasa hivi ndo anafika mwezi, lakini kuna mabadiliko makubwa tumeona katikati yake. Kwa hiyo sisi tutakavyompa sapoti na viongozi wetu watakavyomwamini zaidi, na sisi mashabiki na sapoti yetu, nadhani timu yetu itakuwa bora zaidi na kila mtu atafanya vizuri. Tusilalamike kwamba mtu umetoka nyumbani unakuja pale unataka mtu fulani acheze. Mwalimu na ndo anashinda na wachezaji, mwalimu anajua uwezo wa wale wachezaji. Lazima tuheshimu kazi za watu. Mwalimu anajua nani na nani ata clear nafasi kwa kipindi gani. Kwa hiyo hata mechi ya Simba na Yanga inawezekana kabisa ukashangaa namba 6 akacheza Abdul Swamad. Hata kama watu wanasema inawezekana Simba na Yanga ukamwona labda Yusufu Mhilu akaanza. Kwa hiyo yote tumwachie mwalimu, mwalimu ndo anajua, lakini timu yetu ina mabadiliko na kuelekea dabi.
Hata kama kuna mtu alisema kwa maslahi yake ya riziki ya kuishi mjini, ili mradi awachangamishe mabosi hapa aweze kupata riziki kwa sema dabi yake yeye na Azam. Lakini dabi moja tu hapa, dabi ni ya Simba na Yanga kabla watu hatujazaliwa. Simba na Yanga zimeanza 35 36.
Saa 6.
Dabi ipo. Sasa haiwezekani leo mtu umezaliwa mwaka 75 77 80 uje uwe dabi kwa sababu ya riziki yako. Tengeneza maneno yako ili upate riziki yako ule. Lakini unapoongelea mpira wa nchi hii unagusa sekta zote. Madaktari unagusa wabunge, unagusa yani kila design ya watu ya nchi hii. Sasa unapotaka kubadilisha wewe kwa sababu ya maslahi ya tumbo lako, tetea tumbo lako, usitetee blaza. Kuna watu wanakufa kwenye mpira. Kuna watu wanaweka hela. Sasa wewe huwezi kuwa dabi. Dabi ni moja ya Simba na Yanga, na tukutane hapo Lupaso Jumamosi tutakapoenda kumnyonga yule chula. Maana chula kazi yake ndogo, tunamshika mkononi. Simba hawezi kumshika mkononi, lakini chula unaweza kumshika ukamtia kwenye mfuko afu ukaondoka naye. Kwa hiyo mnyama Jumamosi anang'aa.
Hapo hapo Shabani, umezungumzia kitu kwa swala la mfumo chini ya Pablo kwamba kwa maana umesema tunaona katika michezo hii ya awali ambayo amecheza takriban minne kwamba katika kipindi cha kwanza mmekuwa mnapata sana matokeo, manake game mnaimaliza kipindi cha kwanza, na katika game kama mbili za nyuma ambazo mnacheza na Yanga Africa ambazo aliwafunga anapata matokeo kipindi cha kwanza, mnashindwa kuchomoa. Sasa hivi ni kusema kwamba mnataka mtibu ile dawa ambayo ilikuwa inawasumbua kipindi cha nyuma kwenye ligi kuu.
Cha kwanza mimi naweza nikasema mechi zinatofautiana. Unapocheza na Geita, unapocheza na labda Dodoma Jiji, tofauti na unapocheza na Yanga. Ukicheza na Yanga kuna vitu vinaongezeka. Hata Ulaya tunaona Madrid na Barcelona tofauti, Madrid anapocheza na Sevilla. Madrid tofauti au Barcelona tofauti anapocheza na labda Getafe. Siku ya Madrid na Barcelona kuna kitu kinaongezeka ndani yake. Kwa hiyo mechi ya Jumamosi nadhani Matola tunamheshimu, na kuna mwalimu mwingine Mrundi na benchi la ufundi pamoja na mwalimu wetu mkuu. Wanajua hii mechi umuhimu wake ni nini. Na mechi zinapofikia dabi kuna nguvu ya ziada inaongezeka kwa wachezaji. Mchezaji kama alikuwa na energy ndogo, lakini mechi hiyo inapofika energy yake inazidi kuongezeka. Kwa hiyo mimi nadhani Mungu tuombe kila mchezaji siku hiyo afike akiwa yuko vizuri. Mechi hiyo ndio tutajua kama sisi tukishinda kipindi cha kwanza, cha pili tunakufa, tutajua siku hiyo. Hata kama Yanga mechi za nyuma kashai kutubahatisha.
Kashai?
Katufunga, ametubahatisha. Sasa hivi Yanga akitufunga anatubahatisha. Yaani kama ndo tufunga Ruvu Shooting, kama ndo tufunga Tanzania Prison. Yaani wanatubahatisha, lakini sisi tunabaki kuwa bora. Huo ndio ukweli kwenye mpira. Mpira ni mchezo wa wazi. Leo unapoizungumzia Simba unazungumzia mpira wa Tanzania. Yaani ukitaja Simba unazungumzia mpira wa Tanzania. Ukitaja Yanga unazungumzia ligi ya Tanzania.
Lakini katika mchezo ambao wa mwisho wa ngao ya jamii ambao waliwafunga na walionekana kuwachezea mpira mkubwa zaidi, unasemaje kama wanawabahatisha hivi Shabani?
Yaani kwenye mpira kuna mkubwa na kuna mdogo. Sisi wadogo wa kuzaliwa, wakubwa wa mpira. Sawa. Kuchezewa mpira sisi hatujaanza kuchezewa na Yanga. Sisi tushachezewa mpira na Toto Africa. Tunafungwa goli 4 Mwanza. Toto sasa hivi yuko wapi? Kwa hiyo kuna siku unaweza ukaamka ukazidiwa. Ndio maana watu wa Simba wengi, watu wa mpira tunaamini mpira unachezwa uwanjani. Hatutaki kusema maneno mengi sana, lakini uwanjani ukicheza kuna siku unaweza kuamka vibaya ukapigiwa mwingi na timu ya ligi daraja la kwanza. Usiseme kwamba wewe mpira hujui, lakini wewe ukubwa wako unabaki pale pale. Kwa hiyo ndio kama Yanga. Yanga sisi katubahatisha tu shule kucheza, lakini ukizungumzia mpira wa Tanzania unaizungumzia Simba. Ukizungumzia ubishani wa ligi ya Tanzania unaizungumzia Yanga. Sisi tuko kwenye mpira, na kwa kuwathibitishia hili kwamba sisi tuko kwenye mpira. Mpira wetu umechukua makundi tofauti. Kuna ligi ya ndani, kuna ligi ya nje. Simba ligi ya ndani huu mwaka wa 4 tunataka kuweka utawala kama wa Bayern Munich Ujerumani. Mwaka wa 9 wanabeba Bundesliga. Lakini wapo wakina Dortmund, wakina nani wanatia hamasa kama vile Yanga ni vile wanatia wanavimba, lakini mwisho wa siku Bayern anachukua. Kwa hiyo sisi tunachukua utawala wa Ujerumani wa Bayern, tunakuja kuleta Simba, tunachukua. Na sisi kama Bayern tunachukua tena.
Kwa Simba kama Bayern.
Yaani watasema, kwa sababu hata kina Dortmund wanasema kwamba ligi hii bwana ikifika achukui mtu sasa, lakini mwisho wa siku ligi ikishaisha Bayern anachukua. Kwa hiyo hata ligi hii sasa hivi kutakuwa na changamoto ya maneno, kashfa kuna nini, hivi wote sisi tushakubali. Lakini sisi tunachukua tena ubingwa, na nakuhakikishia ukubwa wa mpira wa Simba.
Kazi ya mdomo kuongea.
Sio Tanzania peke yake. Hatuzungumzii Tanzania, tunazungumzia Afrika Mashariki na Kati. Si ndo tunabeba Afrika Mashariki na Kati. Sababu kuna watu wanasema sisi tunabeba Tanzania. Sisi hatubebe Tanzania. Simba tunabeba Afrika Mashariki na Kati. Uganda, Kenya, Burundi, Rwanda tunabeba sisi Simba katika mpira, kwa sababu katika timu 8 bora Afrika miaka karibu miwili tunaingia Simba kuwakilisha Afrika Mashariki na Kati. Nitajie mwingine nani aliingia katika hatua hiyo
Na katika orodha ambayo imetoka hivi karibuni mnaonyesha kwamba mpo nafasi ya 10 katika timu zile 25 bora ambapo mkiwa mmescore kama pointi 800 hivi 22.
ya 25 bora Afrika. Heshima kubwa kwa nchi. Na ndio maana mimi nasemaje, TFF ifikie kipindi itupe heshima yetu. Simba itupe heshima yetu. Ligi ya Tanzania imekuwa kwa sababu ya Simba. Simba tulidrop miaka 4 iliyopita nyuma. Mitatu kachukua Yanga, mitatu kachukua Azam. Yanga alikuwa anachukua ubingwa anatuzidi pointi 1 au goli 1. Sawa. Sisi tumebeba miaka 4, tunamzidi Yanga pointi 10 na michezo mkononi. Sisi miaka 4 tuliobeba tumeteleza katika kuwakilisha nchi, miaka miwili miwili tumefanya vizuri. Tupewe heshima yetu. TFF watutengenezee hata kama kiji certificate au hata kikombe chochote kwamba Simba wamekuza ligi ya Tanzania, kwa sababu hata kwenye ligi nimeona kwenye ligi bora Afrika tuko nafasi ya 10. Tanzania tuko nafasi ya 10, sio kwa sababu ya Yanga, Azam, si nani, tuko nafasi ya 10 kwa sababu ya Simba. Wanafanya ligi inakuwa tafu, lazima tupewe heshima yetu, na sio Simba apewe heshima alotufanya Simba tupate jeuri, Mohamed Dewji na kampuni yake, na ndo atupa sisi jeuri, kwa sababu mpira ni pesa. Ndio maana tunapenda kumheshimu mtu anayewekeza kwenye Simba. Tumemwamini na sasa hivi kafanya mabadiliko katika mpira. Tunataka wengine kama Mohamed Dewji waje, sio kwa propaganda, waweke hela kwenye mpira, tucheze mpira, ligi yetu izidi kuwa juu. Tusiseme maneno, muda wa maneno umepita. Tunachohitaji siku moja kombe la Afrika, klabu bingwa ligi ya Tanzania.
Kamati hapo bwana, mimi nataka nimsikie dada kiupande wako, mnaelekea katika mchezo wa watani wa jadi Kariakoo Derby. Una kipi cha kusema namna ukitazama timu yako?
Mi kwanza nimtangulize Mungu, maana bila yeye hatuwezi kwa akili zetu. Alafu nisiwe mwongeaji sana, maana unaweza ukaongea sana mwisho wake sasa ukakosea.
Ukakosea.
Mimi cha kuzungumzia hii mechi ya tarehe 11, walitufunga mchezo wa nyuma, lakini mchezo huu wa kesho kutwa hawawezi kutufunga. Kwa wajiandae kupokea magoli mawili kuendelea. Sisi sio waongeaji sana. Sisi mpira wetu sio wa magazeti, si mpira wetu wa uwanjani.
Kwani wenzenu mpira wao wa magazeti?
Mpira wao wa magazeti, kwa sababu hata wakinunua jezi mpya lazima waionyeshe kwenye gazeti. Alafu sisi tunachotaka kuambia kwamba acha inyeshe tuone panapovuja tarehe 11.
Wao wenyewe wanajinasibu, wanasema wanatamba sana bwana, kwa maana sisi katika ligi kuu Simba tunakuwa tunamsumbua sana, na kweli ukitazama trending yao katika ligi kuu, kama hawajawafunga basi mtatoka nyinyi sare. Huoni kama hii sasa mnaenda katika ligi kuu na katika mchezo wa kwanza wenyewe wanasema Yanga hajawahi kufungwa kwa mujibu wao?
Hicho kitu hakiwezekani. Kazi ya mdomo ni kuongea na huwezi kumzuia mtu kuongea. Ndugu mtangazaji, sijui unanielewa?
Ndio.
Wao waache waongee wanavyoona wao. Sisi tunaongea tunachokiona sisi.
Ndio.
Tukutane tarehe 11. Asiyekuwa na nauli ya kwenda Taifa, asiyekuwa na kiingilio, basi ataangalia kwenye mitandao mingine kama ni Azam, kama ni wapi wapi, ila tarehe 11 hawatoki. Walitubahatisha tule mpira wao wa siku ile, kama sijui walikula chura, walikula nini, wanajua wao.
Ndio.
Lakini tarehe 11 hatoki mtu. Nisiwe muongeaji sana, tukutane pale.
Ndio. Shabani, katika safu ya kiungo cha Yanga katika michezo ambayo imecheza imeonekana kusifiwa na imefanya vizuri sana, kwa maana ya Yannick Bangala, Khalid Aucho pamoja na Faisal Salum Abdalla. Kwa namna ambavyo ukiangalia kiungo chenu katika Simba Sports Club, unadhani mnaweza mkawazuia kuhakikisha kwamba hawatambi tena na kuisaidia timu yenu iweze kupata matokeo viungo ambavyo watapewa nafasi?
Kwanza inategemea watu ambao wanacheza nao. Nasema inategemea watu wanaocheza nao kutoka. Tujaze eneo letu lote husika na tusiende upande wao, si wastaarabu sana. Tusiende upande wao. Tukate uwanja, tujaze upande wetu tukiwa na t-shirt zetu nyeupe na nyekundu ishaini. Siku hiyo wanakufa bila wasiwasi, msiwe na pressure. Wanakufa, tunaenda kukaa juu na tukikaa tushuki. Nimemaliza, tufike uwanjani mapema.
Bana, mimi niwashukuru sana na shukrani sana kwa kufika katika studio zetu mpya.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Mmetia baraka bwana.
Nashukuru sana. Tuko pamoja.
Bana mtazamaji na mwanamichezo, hawa ni mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao walikuwa wanajinasibu kuelekea katika dabi ya Desemba 11 Ambayo inatarajiwa kufanyika katika dimba la Estadio Benjamin Mkapa, Yanga akiwa anaongoza ligi kwa pointi 19 akifuatiwa na Simba Sports Club ambao wanawafuatia wakiwa katika nafasi ya pili. Kama Simba atashinda, mnyama atakwenda kukaa kileleni, na kama unavyomsikia Shabani anasema wakikaa hawashuki. Mimi ni Umoja wa Mataifa, Isaya Dede, kiungo chumvi ya mawe.